Habari, naitwa Timotheo Jackson Pangani na ninatokea kampuni ambayo inaitwa Tanzania Kilimo Digital Limited, na hii leo kwa wafugaji wa samaki. Sasa kwa wale ambao anahitaji kufanya mradi wa samaki, huenda hajui wapi pa kuanzia, ama una eneo dogo pia ambalo ama ni sehemu yako ya shamba na unahitaji kufanya ufugaji wa samaki, ama pia nyumbani kama una eneo dogo tu ambalo una uhakika liko open, liko vizuri, pia una uwezo wa kufuga nyumbani samaki kwa ajili ya mahitaji ya nyumbani. Lakini kama ni kibiashara, basi kama una shamba lako mahala popote, lakini tu maji yawe yanapatikana kwa uhakika, yani maji yawe ya uhakika, basi wasiliana na sisi ambao Tanzania Kilimo Digital Limited tuna uwezo wa kukusetia mabwawa, tuna uwezo wa kukutengenezea matenki na mbinu nyingine ambazo zinatumika katika ufugaji wa samaki hata majumbani pia. Kwa hiyo kama unavyoona hapa ni sehemu ya bwawa ambapo unaona ni mabwawa. Kuna bwawa hili la kujengewa na pia tuna bwawa jingine ambalo linakuwa ni bwawa tu la kuchimba. Pia kuna bwawa ambalo linakuwa linawekewa matilio ili lisiweze kupoteza maji. Kwa hiyo kuna aina tofauti tofauti za mabwawa, na jambo lililo zuri zaidi, ufugaji wa samaki unalipa. Na hii sio kama biashara ya matikiti kwamba ukiweka milioni 1 unapata milioni 600. Si kweli. Kwa hesabu ya haraka haraka unaweza ukajiuliza kwamba je, samaki wanalipa? Hili ni swali ambalo natamani wewe mwenyewe uweze kulijibu. Katika mazingira ambayo yanakuzunguka, je, samaki anahitajika kwa kiasi gani? Bila shaka utakuwa umeweza kujibu kwamba samaki anahitajika ama pengine hahitajiki, lakini kwa sehemu zilizo nyingi samaki anahitajika na anapatikana kwa shida zaidi. Kwa hiyo kama una eneo ambalo ni zuri tu na uwezo wa kuinvest samaki, kuna maswala ya msingi ambayo natakiwa tu kuzingatia kwamba samaki hana changamoto nyingi sana, lakini kuna mambo tu ya msingi ambayo ukiyazingatia basi samaki hawana changamoto yoyote. Kuna mambo ambayo yanakuwa ni mambo manne ya kuyazingatia kwamba mambo haya hayakwepeki, ni lazima uyafuate. Jambo la kwanza, maji yenye ubora, kwamba maji, hakikisha kwamba maji yenye ubora ndio unayoyatumia katika mradi wako. Jambo la pili, mbegu bora, kwamba hakikisha vifaranga unavyovichukua uwe umevichukua katika sosi za kuaminika, kwamba viwe ni vifaranga bora, havina magonjwa, vina afya nzuri, vinakuwa kwa haraka na havina changamoto, vina uwezo wa kustahimili mazingira tofauti tofauti. Na jambo la tatu, chakula. Sasa chakula ni sehemu ya maisha ya samaki. Sasa endapo unakuwa huna chakula ambacho kinakuwa ni chakula bora, hii ni changamoto nyingine. Yaani ni changamoto tena ni changamoto kubwa sana. Kwa sababu gani? Utawafuga samaki kwa muda mrefu, lakini stili chakula kile kinakuwa sio bora. So utatumia nguvu nyingi sana kuwalisha samaki. Nakumbuka chakula unakinunua, kwa hiyo unakuta gharama nyingi unazitumia katika kufanyaje, katika kununua samaki. Kwa hiyo kununua chakula cha samaki. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto. Jambo la nne, hili ni jambo la msingi zaidi, unatakiwa uwe walau na maarifa dhidi ya mradi ambao unakwenda kuwekeza. Yaani unatakiwa uwe na elimu juu ya ufugaji wa samaki. Kwa hiyo kama una elimu pia itakuwa ni changamoto hili, wala tusijaribu kudanganyana. Sisemi kwamba uwe na elimu kubwa, lazima uwe unafahamu kwamba samaki ni kiumbe hai. Samaki anahitaji nini, ni vitu gani vya msingi, ale kwa wakati gani, ale chakula gani. Kwa hiyo haya ni maarifa kuhusiana na mradi wako. Kwa hiyo tunapenda kukushauri sana, karibu kwetu Tanzania Kilimo Digital. Tutaweza kukupa mambo mengi zaidi, tutaweza kukupa elimu, tutaweza kukupa huduma ya vifaranga, tutaweza kukupa huduma ya kukutembelea, tutaweza kufanya survey, tutaweza kukushauri sehemu hii fuga hivi tu. Pia kwa majumbani tuna uwezo wa kufika kukushauri kwamba nyumbani hapa unaweza ukawekeza hivi, ukawa huna changamoto ya mboga na ukawa unakula samaki fresh, unatoa samaki akiwa hai then unaenda kumpika, kwa hiyo unakula vitu fresh. Kwa hiyo tunapenda kukaribisha sana. So kwa huduma ya uchimbaji wa mabwawa pia tunafanya, tunachimba mabwawa ya aina zote, mabwawa ya kujengea, mabwawa ya kuchimba pamoja na matenki, ufugaji katika matenki pia tunakuwa tunafanya. Kwa hiyo karibu sana. Hii ni Tanzania Kilimo Digital Limited.